بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka taala, pia kumtakia rehema na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, karibu tena kwenye darasa zetu za mwendelezo wa darasa za ndoa ambazo mara kwa mara tunawasilisha kwenu nyinyi. Leo taangazia swala la kuhifadhi siri za wanandoa, kutunza siri za wanandoa. Jambo hili linahifadhi wanandoa na ndoa kutokuporomoka. Ndugu zangu, ndoa nyingi zimeharibika kwa sababu ya kuto kuhifadhi siri. Mwanamume anasema mke wake na mwanamke anasema nani ya mume wake. Baadaye hupatikana mpasuko, momonyoko baina na ndoa, hatimaye ndo anafanya nini, inaharibika au kuleta chuki na kutokuelewana baina ya nani, baina na ndoa. Kwa jambo la kutunza siri, kuhifadhi siri baina ya ndoa kitu muhimu sana katika kutunza ile ndoa, muhimu sana kutunza ile familia. Ziwe sasa ni siri za mahusiano baina mume na mke, ziwe siri za mambo ya kiuchumi na mapato kati ya mume na mke, ziwe siri za vitu mbalimbali vinahusiana yale mahusiano baina ya nani, baina ya ndoa. Pale Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, an-nikahu nisfu dini, ndoa ndiyo nusu ya dini. Fantazaja faqad akmala nisfa dinihi, mwenye kuoa amekamilisha nusu ya dini yake. Falyatakila fi nisfu albaqi, basi na mshala katika nusu iliyobaki. Kusema kama ndoa ni nusu ya dini, kama na ule mzunguruko wako wa maisha nusu yake ipo katika ndoa yako. Upo na mke wako na mume wako, mtaishi, ataugua utaugua, atasafiri utasafiri, mtazaa watoto, mtasomesha watoto, kuna kutembelea ndugu, majamaa, marafiki, kuna kupata, kuna kukosa, mambo mengi yani katika maisha ya mwanadamu, nusu yako ipo katika ndoa. Sasa jambo hili ni jambo kubwa, lataka sana kule kuliendesha, kutunza zile siri za wanandoa. Ndoa ni amana. Sasa hii amana ibidi itunzwe, ihifadhiwe, isitangaze, isizagae hadharani, isiwe ovyo kwa mfano kama ile amana haitunzwi. Kwa ndoa ni amana, yapasa kutunzwa na kuhifadhiwa ili endelee kubakia salama. Pasina kutunza siri za wanandoa, ndoa inaharibika na kumomonyoka, naweza kapelekea paka katika talaka na ndoa kuharibika. Allah tabaraka taala anasema, huna libasu lakum wa antum libasu lahunna, kwamba wanawake ni vazi lenu, nanyi ni vazi kwa wao. Sasa vazi lako ambalo unalivaa, hili vazi si la kila mtu, hili vazi si la kutangaza hadharani, la kuhifadhiwa na kutunzwa, libaki katika ubora wake na katika uzuri wake vile vile siku zote. Hakika ndoa ambayo inatunza siri zake, hiyo ndoa kila siku inaonekana ni mpya, kila siku inapatika furaha, mahaba, mapenzi, maridhiano na kuwa pamoja pamoja mara kwa mara. Lakini inawezekana hata kama watu sikio hakula chakula, lakini sio kwamba pakitokea mtihani kukosa chakula siku moja mtazamo ushaja sisi hatukula leo bwana kakosa. Sivyo, tunza siri, vumilia siku moja, vumilia siku mbili, siku tatu. Lakini kama baadhi ya watu kwamba akikosa inawezekana kwa sababu ya kutoa siri za ndoa yake, leo tuna kitu bana, hatukula leo, pakupikwa, mtihani, jamaa wafai hata hajiwezi. Inawezekana kakosa siku moja tu, na maisha ya siku ambayo siku yote yatakwenda katika njia moja. Leo kuna kupata, kuna kukosa. Leo kuna kupata kingi, kuna kupata kidogo. Si kama siku zote kwa maisha ni yafanana, siku zote ni yale yale, kwamba lazima kila siku upate upate upate, una kukosa. Wewe ni mwanadamu. Hakuna kama mwanadamu aliyekamilika kama kila kitu atafanya nini atapata. Kwa hiyo kwamba inapasa wanandoa kutunza siri zao ni sababu kuhifadhi ile ndoa. Ndio maana katika Qur'ani na katika maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukaelekezwa kufanya hivyo. Allah akasema katika Qur'ani kuelezea wanawake ambao wanatunza siri za waume zao. Allah akasema fasalihatu, wanawake waliokuwa wema, qanitatun, wanyenyekevu, hafidhatu lilghaibi, wanahifadhi mambo ya siri, bima hafidha Allah, kwa vile ambavyo Allah amewahifadhia wanawake hao. Mwanamke akijihifadhi, akijitunza, akatunza siri za ndoa yake, siri za mume wake, siri za familia yake, basi mashallah ndoa itadumu na kuimarika kila siku katika hali bora na katika hali ya kheri.
Hiyo tuliyosoma ni Surati Nisaa aya ya 34. Pia akasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam pasema khairu nisaa, kama bora ya wanawake, bora ya wanawake kadhalika nani? Bora wanamume, kama tasuruka idha absarta, kama anakufurahisha unapomtazama. Sasa jipime leo na mke wako mnafurahishana? Isiwe kama mtu hana hamu ya kumuona mwenzie, kama nafika mara hamna hamu hata ya kuonana, hiyo ndoa hiyo ifanya nini? Ipo katika hatari za kuharibika. Lakini kamaelekeza kiongozi wetu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam anasema khairu nisa, bora ya wanawake pia bora wanaume, man tasurruka idha absarta, anakufurahisha na kumtazama unafurahi. Je, wewe na mwenzako mnafurahi mkionana? Watutiuka idha amarta, anakutii unapokuwa umeamrisha. Je, ndani ya majumba utiifu upo? Watu wangapi akiambia mume fanya kitu fulani, hapana bana, ameshakuwa bana, mimi na muda wangu. La, wewe kwa kuniamrisha wewe, basi maneno ambayo sio yapendezi. Kwa hiyo kadhalika kwamba kukosekana utiifu katika ndoa. Anasema tena Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watahafadhu ghaibataka fi nafsiha wa malika, anahifadhi siri za kutokuwepo kwako katika nafsi yake na mali yake, anajitunza, anajihifadhi. Hii ikapokea Rawu Tabaraniyu an Abdullah bin Salam. Kwa hapa imeelekeza mwanamke anahifadhi mambo ya nyumbani kwa mume wake, anatunza siri zile. Sawa sawa, kuna mtihani, anahifadhi. Sasa hili ni katika mambo ambayo misingi ya kuimarisha zile ndoa zipate kuimarika katika hali bora, na siku zote kuna furaha na kutegemea radhi za Allah tabaraka taala. Pia anasema tena Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, idha sallat almar'atu khamsaha, pindi atakaposali mwanamke swala zake tano, wasamat shahraha, akafunga mwezi wake Ramadhani, wahafidhat farajaha, akahifadhi utupu wake, wataati zaujaha, akamtii mume wake, dakhalat janna, ataingia katika pepo. Kwa mwanamke ni rahisi kuingia katika pepo ya Allah tabaraka taala atakapojihifadhi na kujitunza. Sasa dada ya Kiislamu, imama wa Kiislamu, tunza ndoa yako, hifadhi ndoa yako, upate nini? Pepo ya Mola wako Allah tabaraka taala. Hii hadithi ikapokea rawahu al-Bazzar wa Anas wa Ahmad, kutoka kwa Anas pia ikapokea Imam Ahmad rahimahumullahu taala wa ardahum. Pia kadhalika anatuambia tena Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, inna min sharri nasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyama, hakika katika watu ovu wabaya sana mbele za Allah yawm al-qiyama ni nani? Anasema rajulu yufdi ila imraatihi, ni mwanamume ambaye anamuingilia mke wake. Katika mabaya sana ni mke na mume wakakutana wakafanya tendo la ndoa, alafu wakatangaza kitu kiovu sana hiki. Inna min sharri nasi inda Allahi manzilatan yawm al-qiyama, hakati ovu kabisa mbele za Allah siku ya Kiyama. Anasema rajulu yufdi ila imraatihi, ni mwanamume anakutana na mke wake, anamwingilia mke wake, watufudhi ilaihi, pia na mwanamke anaingiliana na nani? Na mume wake. Thumma yanshuru sirra, kisha akatangaza siri zake. Ni katika uovu mbaya sana usiofaa kabisa katika dini na katika binadamu na katika utu. Hadithi hii rawahu Muslimu. Kwa hapa imeelezwa kama na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba katika ubaya mkubwa ni kutangaza siri za wanandoa, hasa siri za tendo la makutano baina mume na mke. Sasa inawezekana ima siri hizi katika sura ubaya au katika sura nzuri. Mwingine mwanamke hajui mambo hayo, mtu bana mke wangu hata leo bana, hata sipati, hanifikishi, sifurahi bana, hanifanyii hivi na vile, ni aibu ile hasemwi. Kama hakufanyii muelekeze, mfundishe, mwambie fanya hivi, nifanye hivi. Au kadhalika wanawake wengine, mume wangu bana jogoo alipandi bana, yeye tayari anasinzia mapema, yeye anamaliza mapema. Haya hasemwi hadharani, hatangazwa hadharani. Eleza anahusika ilifanya nini, tiba zipatikana, elekeza namna ya kufanya, si kutangaza. Sasa katika uovu mkubwa sana yaumul qiyama ni kutangaza habari hizo, labda mapungufu ya mwanamme au mwanamke katika tendo la ndoa, au mwingine katika ule ubora wake. Bana mume wangu mashaallah ananijulia kweli bana, siwezi kumwacha. Au mke wangu mashaallah anajua labda kukatika, anajua kucheza, anajua kuimba, anajua kujitengeneza, anajua kusuka, anajua kutengeneza macho yake, kutengeneza mdomo wake, mashaallah pua yake inatengeneza sawa sawa, nafurahi. Hiyo ya kwako usitangaze, kwa sababu kuna watu wengine hawafanyi kwa wake zao mambo hayo. Akutana na mkewe, jicho hata wanje halina, liko lenye kama lilivyo, mdomo uko vile vile, hamna chochote hapa. Ukija katika pua hamna kitu, ukija hata kwenye kifua hapa hamna chochote, uko vile vile.
Sasa yeye kama unapata huko kumetengenezwa, usitangaze jamani, kifua cha mke wangu ehe, chenyewe kile, au bwana mdomo wake unajua kuutengeneza, kwenye mashavu huko vizuri, kuna vitu kadha wa kadha. Huo uzuri hausemi kwa watu, watu watakuharibia. Kwa hiyo ni kwamba inawezekana mtu akatoa zile siri kwa raha kumzidi na furaha kumzidi katika mahaba na mapenzi anayopata. Mwingine hata katika chakula bwana, mapishi yake mashaallah, nakula mpaka najiramba, chakula kizuri mashaallah. Mwingine bwana anajua kuchemsha tu basi, kukaangiza hajui, mapochopocho hajui, kufanya vitu sawa sawa vikaeleka hiki chakula hajui. Ndio maana wengine inawezekana na kula hotelini kwa sababu nyumbani hajui, hakupiki vizuri. Sasa kama kuna tatizo nyumbani la kutokupikwa, mfundishe mke wako, mpeleke kwa wanawake wa Kiislamu, ziko shule za mapishi, akajifundisha kupika kisawa sawa. So unatangaza dhali, mwanamke hajui kutengeneza chapati, hazijui samaki, hajui kumtengeneza pilau, hajui kupika, anapika pilau, inawezekana ukishika ile tonge linavuja mafuta kama kitu gani. Sasa hasia kusema mrekebishe katika sala la mapishi, kwa sababu miongoni mwa viimarisha ndoa ni mapishi. Kikapa chakula mashallah, mtu akaridhika na kile chakula. Kama kapikwa harage mashallah, limeiva tamu la nzuri kabisa. Sasa mashallah wengine yeye hajui chochote katika mapishi, muelekeze, usitangaze. Haya, tatizo ndio hilo kwamba inawezekana haya mapungufu ambayo yapo kwa mke au kwa mume akaanza kutangaza, jamaa hajielewi, yeye akija nyumbani anaruka kama mnyama. Hapana, hatangulizi vile viwakilishi, hana michezo michezo, hana ushawishi wa kumwandaa mke wake kwa ajili ya tendo gani, tendo la ndoa. Haya hayafanyi, yeye anakuja anavamia tu, sivyo? Maana Uislamu haujaelekeza hivyo. Ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam naha anil jimai qabla almulaaba, amekataza kufanya jimai kabla kuchezeana chezeana. Je, uchezee wapi? Je, ni katika uso wake? Je, katika kifua chake? Je, katika kiuno chake? Je, ni miguu yake? Je, ni wapi? Ni wapi? Je, ni nywele zake? Yote haya ambazo kusema nini? Ni halali mtu kuzichezea ili hatimaye afike kufanya tendo la ndoa katika ladha yake, katika ubora wake, katika raha zake na katika starehe na raha iliyoje kiasi kikubwa kabisa ambacho tumepangiwa Waislamu kwa mujibu wa taratibu gani za Kiislamu. Sasa tutunze siri za ndoa ili haya yaimarike, yeye katika ubora wake, katika hali nzuri kabisa. Wengine analazimika anatoa siri za nyumba kwa sababu kwamba mume akija nyumbani kwake basi sasa yuko gerezani, mwanamke kipigo, kapigwa, kapigwa, kaumizwa, mwanamke gani huna kadha. Sasa mwanamke anaumia, anateseka, jamani, mbona mimi ndoa zangu kama ni kipigo? Mimi siku zote wakupigwa, sibembelezwi, sifurahishwi, hata siku moja sisifiwi. Sasa mwanamume usifanye hivyo, kama hiyo kugeuza nyumba yako ni uwanja, mke wako ni uwanja wa mazoezi, kila ukifika piga, umiza. Hapana, mwanamke sio kupigwa kwa magumi mateke, mwanamke anapigwa kwa maneno. Mgeuze maneno yake yale mabaya mazuri, ya katika kheri na katika ubora, kutafuta radhi za Allah tabaraka taala. Kadhalika kwamba wanawake wengine wanapenda kusema, yes, siku zote anapenda kusema mie kadha, mie kadha, anapenda kujiona na kujikweza, mume wangu kadha, mke wangu kadha, kwa namna nyingine. Hasemi, usipende kujikweza, wewe ni mwanadamu kama wanadamu wengine. Starehe na mume wako katika uzuri wake, starehe na mke wako katika ubora wake, mpate radhi za nani? Za Allah tabaraka taala, na kuchunga heshima baina yenu. Lakini kama toka ni msemaji mwenye kupayuka mijineno kadha kadha kadha, utaharibu ndoa yako, kwa sababu wale unawaambia hayo, unawaambia inawezekana kuna wabaya na nani au kuna wazuri. Kama unasifia uzuri wa mumeo au mkeo, inawezekana wengine hayo hawayapati kwa nani? Kwa waume zao, kwa nani? Au kwa wake zao. Na kama unasifia mapungufu yake, unamwaibisha, mwanamke slote hawezi, kumbe kitanda hakiwezi, jiko haliwezi, godoro haliwezi, basi utamsononesha na hatimaye ndoa itafanya nini? Itaharibika. Ndoa tukasema kwamba kuhifadhi siri za ndoa kunailinda familia na kuharibika na kunaimarisha familia ipate kuwa sawa. Ndoa ni amana, hasa amana huwa inatunzwa, amana haiachwi hadharani kila mtu akaiona. Ndio wale ambao wanawake zao kila mtu anawajua, wa malalamiko kesi kila siku mtaani, sivyo? Tengeneza nyumba yako katika misingi bora, Misingi ya maadili mema, maadili mazuri, ufurahie neno lake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, adunia mataa, dunia ni uwanja wa starehe, lakini wa khairu mataiha almar'atu saliha, bora starehe zako pate nani? Mwanamke mwema, au pate nani? Mwanamme mwema ambaye katika dini, katika imani, pia na mambo anayajua, mambo kitandani anayajua, mambo jikoni anayajua. Tujitahidi kufuata tupate radhi za Allah tabaraka taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.